Biblia inasema amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana Yesu.
Sijawahi kulala njaa hata siku moja.
Yesu amenitendea madhabahu ya uzima na amani.
Kwa ni muda gani hujatembea kwa miguu yako?
Ni muda mrefu, hiyo miaka 2 nilikuwa natembea labda nishike fimbo.
Tembea mwenyewe. Achia mkono wangu, tembea mwenyewe. Nenda mwenyewe, tembea. Nenda mwenyewe, tembea. Tushamaliza. Hapo tushaelewana na tushamaliza.
Amen.
Ndio raha ya kuwa na nabii baba. Wafalme wa Pili sura ya 21. Wafalme wa Pili sura ya 21. Tutasoma mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 7. Karibu.
Wafalme wa Pili sura ya 21 mstari wa kwanza hadi wa 7. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu.
Mm-hmm.
Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala.
Ndio. Ndio.
Akatawala miaka 55 katika Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Hefziba. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana Yesu, sawasawa na machukizo ya mataifa aliyowafukuza Bwana Yesu mbele ya wana wa Israeli.
Ndio.
Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopaharibu Hezekia baba yake, akamjengea Baali madhabahu. Akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli. Akajiinama mbele ya jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. Akazijenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana Yesu, napo ndipo aliponena Bwana Yesu, katika Yerusalemu nitaliweka jina langu. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi lote la mbinguni katika behewa mbili za nyumba ya Bwana Yesu. Akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulisha na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana Yesu, hata akamkasirisha. Akaiweka sanamu ya kuchongwa na Ashera iliyoifanya ndani ya nyumba, ambayo Bwana Yesu alimwambia Daudi na Suleimani mwanawe, katika nyumba hii na katika Yerusalemu niliyochagua miongoni mwa kabila zote za Israeli, nitaliweka jina langu milele.
Nyosha mkono wako wa kulia. Yesu, neno lako la uzima liwatendee mema na wapokee mema. Sema roho ya Manase.
Roho ya Manase.
Kuna tofauti ya wengi na wote.
Amen.
Ukisema wote maana yake hakuna aliyebaki.
Amen.
Ukisema wengi maana yake wako waliobaki.
Amen.
Watu wengi bado wana roho ya Manase.
Amen.
Manase ni mtu aliyezaliwa katika uzao wa Yesu mwenyewe. Manase alikuwa mtoto wa Hezekia.
Amina.
Manase alikuwa mtoto wa Hezekia.
Amina.
Tunafahamu yako mambo Hezekia aliyoyatenda. Nabii Isaya akaenda kumtabiria kwamba utapona, tengeneza mambo ya nyumba yako.
Amina.
Hezekia akatengeneza, na kilichotokea tunaona ya kwamba Hezekia aliongezewa zaidi miaka ya kuishi na rehema za Yesu zikaja maishani mwake na kwa nyumba yake. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Tunachokiona Kwa Hezekia aliacha miungu. Hakuna kitu ambacho Yesu anachukizwa nacho kama kuabudu miungu. Kuabudu miungu ndio kitu pekee ambacho Mungu anachukizwa nacho.
Amen.
Na watu wengi hawajui hili.
Amina.
Ukitaka kuamini, kaangalia hata zile nchi ambazo zina miungu fulani fulani. Sina haja ya kuitaja. Ina miungu fulani fulani isiyokuwa Yesu, isiyokuwa Yesu, ina miungu mingine mingine. Utaona hata mambo ya ajabu ajabu, maafa, mafuriko, si moto, sijui upepo, sijui vitu vya ajabu ajabu vinatokea.
Amina.
Kiroho, maafa ya kwanza ya mwanadamu ni kuwa na miungu ya kigeni isiyomkubali Yesu Kristo.
Amen.
Roho ya Manase, Manase ni uzao wa Kristo, ni uzao wa Yesu. Lakini Manase pamoja na kuwa na baba anaitwa Hezekia aliyeweza kutafuta ufalme wa Kristo, tunamuona bado Manase akarudi kwenye miungu.
Amen.
Manase akarudi kwenye miungu, madhabahu ya Mabaali, mahali pa juu alipokuwa amepaharibu baba yake. Mstari wa 3 ule, Nyakati Wafalme wa Pili 21 mstari wa 3, tunaona kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopaharibu Hezekia baba yake, akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera, akarudia yale yale ya kimiungu. Tunaposema miungu, maana yake chochote kinachoabudiwa kisichokuwa Yesu Kristo. Ndio maana ya miungu. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Hakuna mganga anakupa dawa anakuambia Yesu atakusaidia. Hayupo. Utasikia anakuambia Mungu
Atakusaidia. Mungu atakusaidia.
Mganga anakupa dawa afu anakuambia Mungu atafanya nini?
Atakusaidia.
Mungu atakusaidia. Kwa nini asiseme Bwana Yesu atakusaidia? Kwa sababu akisema tu Bwana Yesu dawa ina expire.
Amen.
Akisema tu Bwana Yesu ile dawa inaanza kudhoofika. Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana neno la Kristo anasema kila alitajae jina, wewe sikiliza, kila alitajae jina la Bwana Yesu hata tayarika.
Amina.
Ili mradi mtu amelitaja jina la Yesu hawezi kutayarika.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Haujasema amen kubwa.
Amen.
Sema leo navunja roho ya Manase.
Leo navunja roho ya Manase.
Sema navunja roho ya Manase.
Navunja roho ya Manase.
Sema nakataa roho ya Manase.
Nakataa roho ya Manase.
Sema roho ya pepo wa utambuzi na uchawi.
Roho ya pepo la utambuzi na uchawi.
Na uganga.
Na uganga.
Mstari ule wa 6 unaona pale, akampitisha mwanawe motoni. Mtu anayepeleka watoto wake kuwachanja, maana yake amewapitisha motoni. Kwa sababu mtu anapochanjwa namna hii panauma. Halo?
Amen.
Mila yoyote inayotumika kukutoa damu ile ni miungu. Sema amen kubwa.
Amen.
Ile ni nini?
Miungu.
Miungu. Ni miungu. Tunaona akampitisha mwanawe motoni, akatazama bao, akafanya uganga. Mstari wa 6, akafanya uganga Manase, akajishughulisha na hao wenye pepo utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Mstari wa 7, akaiweka na sanamu ya kuchongwa ya Ashera. Sema sanamu ya kuchongwa.
Sanamu ya kuchongwa.
Ukichonga sanamu, labda uchonge kwa ajili ya utalii, kwa ajili ya kutukuza nini? Kwa ajili ya kutangaza, sio kutukuza samani, Kutangaza, kwa ajili ya kutangaza nini? Utalii. Lakini huwezi ukachonga sanamu ya kuchonga afu iwe iabudu. Halo, yale yanaitwa machukizo mbele za Yesu.
Amen.
Biblia inasema usichonge sanamu yote mfano wa mwanaume au mwanamke kwa nia ya kuabudu.
Amina.
Kama ni kwa nia ya kinyago cha utalii unaruhusiwa, lakini kama ni kwa nia ya kuabudu, Biblia inasema mtu wa namna hiyo, amen, anakuwa chukizo mbele za Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Ndio maana katika amri ya kwanza ya Mungu anasema usiabudu miungu mingine. Hiyo ndo amri ya nini?
Kwanza.
Hiyo ndo amri ya nini?
Ya kwanza.
Yaani kabla ya amri zote unazozifahamu, amri ya kwanza usiabudu miungu mingine.
Mingine.
Yeye ni Mungu mwenye wivu, hahitaji uabudu miungu mingine. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Sema ameni kubwa.
Amen.
Ukisoma kitabu hicho hicho Nyakati Wafalme, samahani, Wafalme wa Pili sura ya 21, ukisoma mstari wa 16, moja nisome pale 16, utaona Manase alimwaga damu nyingi zisizokuwa na hatia. Wafalme wa Pili 21 mstari wa 16.
Wafalme wa Pili sura ya 21 mstari wa 16, nitasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Na Manase akazimwaga damu zisizo na hatia nyingi sana, na hata alipokuwa ameijaza Yerusalemu tangu pale huu hata upande huu, zaidi ya kosa lake alilowakosesha Yuda kutenda yaliyo mabaya machoni pa Bwana Yesu.
Manase alizimwaga damu zisizo na hatia nyingi sana. Hakuna miungu inayoabudiwa bila kumwaga damu. Hakuna miungu inayoabudiwa bila kumwaga nini?
Damu.
Damu. Wewe jifunze kwenye vikao vya kiukoo, hakunaga kesi ya ukoo inakaa bila kuchinja. Hakuna. Watakwambia hiyo kesi tukae tutatue, chinjeni mbuzi, chinjeni ng'ombe, chinja kondoo.
Ndio. Ndio.
Lazima waseme chinja.
Amina.
Maana yake ni nini? Hakuna mwafaka wa kiukoo au wa kifamilia bila kumwaga damu.
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana ziko mila na desturi mbaya na ziko mila na desturi nzuri. Kwa mfano, huwezi kuoa bila mila na desturi, huwezi kuoa. Ukisema natoa mahari tu, ile ni mila na nini?
Na desturi.
Ukisema natoa nini? Mahari, ile ni mila na nini?
Na desturi.
Watakwambia sisi kikwetu ng'ombe ngapi? Watakwambia kondoo wa bibi, mbuzi, watakwambia kila kitu, shuka, blanketi la babu, watakwambia kila kitu. Ile ni desturi na mila. Halo?
Amen.
Ndio maana kuna ndoa ya kimila na kuna ndoa ya Kikristo. Uje kujifunza hicho kitu. Kuna ndoa ya kimila na ndoa ya nani?
Ya Kikristo.
Ya Kikristo. Sasa changamoto ni nini? Changamoto, mtu ana ndoa ya kimila alafu analazimisha iwe ndoa ya Yesu. Ui. Mgambo umempeleka jeshini. Mgambo ukampeleka wapi?
Jeshini.
Jeshini. Au mwanajeshi ukampeleka mgambo. Yote ni majeshi, lakini tofauti ni kubwa.
Amina.
Sema amen kubwa.
Amen.
Mafunzo yake ni tofauti.
Amina.
Kwa hiyo ndoa ya kimila ili iwe ndoa ya Kikristo lazima ibadilishwe sasa, itoke kwenye kimila iende kuwa ndoa ya Kikristo ya Yesu.
Amina.
Sasa sio una ndoa ya kimila alafu unaomba Yesu ashuke huko huko. Mambo yanatibuka.
Miungu inaanza kupigana na wewe, itaanza kukushambulia, itasema umeleta Mungu mpya.
Ndio. Amina.
Unajua Yesu kwetu sisi ni Mungu halali, lakini kwa miungu Yesu ni Mungu mpya.
Amina.
Sio kama umenielewa sawa sawa. Sisi miungu mingine yote isiyokuwa na Yesu, isiyokuwa Yesu, sisi tunaita miungu ya kigeni. Na wale ambao hawamwamini Yesu wanatuita sisi tuna miungu Mungu wa kigeni.
Amina.
Hivi umenielewa sawa sawa?
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Ndio maana unaonaga mara nyingi sana hata kwenye familia nyingi vita sio kwamba watu hawapendani kwenye hiyo familia. Vita ni kwamba kila mtu anakuta na miungu yake. Lakini kama ukoo wana Mungu mmoja watapatana tu.
Ndio.
Kama wana Mungu tofauti tofauti, lazima mafarakano, magomvi, kutokuelewana yanakuwepo, kwa sababu ile miungu inapigana.
Amina.
Halo.
Amen.
Kwa mfano, unakuta mtu anatumia kifaa cha kiroho cha Yesu, alafu nyumba yake ana vifaa vya kichawi. Matokeo yake unatumia kifaa cha kiroho unapeleka kwenye nyumba yako, unashangaa kichwa ndo kinagonga zaidi, unashangaa tumbo ndo linaharibika zaidi, unashangaa hali ndo inakuwa mbaya zaidi.
Amina.